Labda tumuite Sada mwenyewe. Nafikiri ataeleza kitu ambacho wewe utakielewa zaidi.
Sasa
Sada! Sada! Inawezekana bado ana hasira,
hasira? Kwani atakuwa na hasira na mimi? Sababu amegombana na Epo, sio mimi.
lakini wewe ndo mpenzi wake.
Sawa. Mzee wangu, mimi ni kuombe radhi sana kwa haya ambayo yametokea. Hiki kilichotokea najua kuna namna moja ama nyingine na inakukata. Sasa mimi tu nikuahidi kitu kimoja, napotoka hapa sasa hivi na kwenda kuzungumza naye. Na yeye pia anieleze ni nini sababu ya yeye kupigana, kwa sababu pia tumesikiliza upande mmoja, yeye hatujapata nafasi ya kumsikiliza. Pengine yeye pia anayo ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi nakwenda kumsikiliza aniambie sababu ya msingi iliyomfanya yeye apigane. Lakini pia licha ya hivyo ni kuahidi tu kwamba nitakwenda kumsisitiza na nitamkanya kwa hiki ambacho amekifanya, hakikisha kwamba hatokirudia tena, ili kuendelea kulinda heshima ambayo tuko nayo.
Hapo hapo wewe kama mwanaume unapokwenda kumkanya, basi usitumie zile ghadhabu, tempa zisizokuwa na sababu, kwa sababu hawa wanawake wana matatizo mengi. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia tu hasira ambazo hazina maana, unaweza ukaharibu zaidi. Kwa hiyo lazima utulize munkari ili upate suluhisho.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitahakikisha kila kitu kinakuwa mahali pake.
Haina shida. Karibu.
Ipo. Sawa mzee.
Na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu. Basi kwangu mie, mimi
Mtu unampenda, unamuonyesha kila kitu, kuonyesha kwamba unampenda kutoka moyoni, lakini yeye anakuona kama fuko la nyanya. Yaani anakuona kama maneno matamu unayompa yeye anayaona ni bwaswanu butaga butamoma bugali butilia manji. Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma. Ni bora angeendelea kunikataa mimi nikateseka mimi. Unamtukana mamangu, unampiga dadangu kipenzi, eh? Unashindwa kuheshimu pesa za babangu tajiri mzee Jumbe, na wakati kumbe mpenzi wako ni jambazi. Ah, Epo, you are a failure. Umefeli Epo. Sasa nginja nginja inaenda kuanza. Nitasambaza upendo wa maumivu kama njugu, kama mvua ya El Nino. Mtajuta fuko la nyanya nyie, mtaumia maelfu moja zaidi ya nilivyokuwa naumia mimi. Uzuri, roho mbaya ninayo na ninatamba nayo na ninajijua vizuri. Sijui kuongea sana, ukinichosha na posti.
Maumivu, maumivu, maumivu ya moyo wala si kidonda.
Dakika 5 tu ndio umeshanuna hivyo. Kulikuwa kuna foleni saluni lakini hakuna kilichoharibika. Tunaweza tukaondoka.
Hivi wewe hapo una akili kweli? Uko timamu kabisa zinakutosha, si ndio? Unajisikiza hata unavyozungumza?
Na ndio maana nimekwambia nisamee kwa kuchelewa. Kwani tatizo nini mpenzi wangu?
Tatizo ulioni? Au tu umeamua kusimplify mambo? Hivi hapo, wewe mwanamke unayejitambua, umekwenda shule, umesoma, una maarifa ya kutosha, wewe ni mtu wa kwenda kupigana hadharani kweli?
Nisikize nikwambie. Ilikuwa ni hasira tu. Na isitoshe yule msichana ndo alituanza, sisi hatukumuanza.
Ilikuwa ni hasira na yeye ndo aliyewaanza. Kwa hiyo wewe ukaona solution ni kwenda kumkwida na kupigana naye pale hadharani mbele za watu, pasipo kujali ni namna gani ambavyo unaamdhiri karia yako.
Nisikize nikwambie, ujue hapa tuko barabarani, kila mtu anatutazama. Mimi tu tukaongelee nyumbani hivi vitu.
Aha. Hapa tuko barabarani. Ni kweli tuko barabarani. Kila mtu anatutazama. Wewe wakati unapigana pale ulikuwa unapigana kwenye ulingo wa masumbwi? Ulikuwa Azam TV? Nakuuliza.
Najua Riki, lakini naomba hivi vitu tusiviongelee barabarani. Naomba unisamee basi. Kwani ndo kosa ambalo unafanya unipanikie hivyo jamani?
Aha. Una simplify, si ndio? Wakati mwingine ni vyema kuacha mambo yapite. Jibu la kukaa kimya ni jibu linalouma kuliko majibu mengine yote yale. Aya, tizama leo umepigana pale hadharani, alafu ulompiga ni mtoto wa mwenye nyumba wangu hapo. Na unafahamu matatizo ambayo yananiandama, unafikiri mimi nakuwa katika nafasi gani sasa?
Nisikilize Riki. Tunajizalilisha hapa. Tunajizalilisha kabisa. Watu wanatushangaa sisi tu. Hebu naomba uache vitu, tuenda kuzungumza nyumbani mpenzi wangu.
Sikiliza nikwambie. Unafahamu matatizo nilionayo. Tena wewe unafahamu vizuri sana. Sasa hizi slanka zako za kibaba paroko na hizi ngonjera unazoniletea hapa, mimi nakuwa sizielewi. Na kubwa kuliko yote ni kuweke wazi mama.
Naomba unisamehe.
Unapokuwa mwanamke, mwanamke ni tunu. Mwanamke ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke ni chombo cha heshima. Hauwezi kukurupuka from nowhere mwanamke unapigana hadharani mbele za watu. Wazi kwamba wanakuchukuliaje, image yako inaonekana vipi baada ya hapo, hilo ulioni. Umezingua.
Sawa, najua nimezingua. Lakini naomba unisamehe basi.
Epo, umezingua. Na nakuweka wazi katika hili. Umejidhalilisha. Sio tu kujidhalilisha wewe. Umemdhalilisha shujaa wako anayepambana kwa ajili ya ndoto zako, mama yako. Umenizalilisha na mimi.
Naomba unisamehe basi. No.
Na wanawake wote duniani.
Liki, naomba unisamehe basi. Nisikilize hata dakika moja. Tuyamalize basi. Na historia tuko barabarani. Hebu angalia watu wanatuangalia basi. Naomba unisamehe please mpenzi wangu. Na kuahidi hiki kitu hakitajirudia tena.
Umezingua.
Najua nimezingua lakini sitafanya tena.
Penzi lako tam tam, penzi lako, penzi lako tam tam.
Shoga yangu, kwanza yani hapa sijui tuende kisimani maana mimi kwa nkuli sina hata maji.
Yaani huwezi amini. Jana kuna mtu kanichanganya akili yangu. Yaani
Haya, nante.
Simama Sada.
Kumekucha.
Wamekuja na mwanae mkuku mkuku. Kaja kunichamba eti kwa nini tumemwagia maji? Kwa nini tumempiga mwanae?
Makubwa. Kwa nini hujanipigia simu na wewe? Unasubiri wewe unasubirije kwanza wanakuwa wanakuchamba na wewe umekaa peke yako. Wangekuchangia na wewe.
Unanijua mimi jeshi la mtu mmoja. Sijataka hata kumlazia damu.
Sipati picha.
Nikamwambia tena, we mama jishikilie, kabla ya kunifundisha mimi adabu mfundishe mwanao. Eti wanalazimisha mimi niolewe na mtoto wake. Nikamwambia una mtoto wa kike una mtoto wa kiume, wanaweza wakaoana na wakawa mke na mume.
Safi. Hey, wewe tena yani kwanza mimi wangenikuta na hisi saizi tungekuwa tunaongelea polisi. Bora hata walivyoniepuka ile familia. Nilivyokuwa siwapendi.
Na nilikuwa na mudi mbaya, nikamwambia leo umenikuta niko vizuri, ningekuchakaza leo ningekokota mtaani.
Hebu achana naye bwana, sikuharibie siku, mradi umeshamtibua ende zake.
Wanapenda sana dharau ile familia.
Na siku nyingine wakija kama hivyo niite. Tunavuruga tena tulichomfanyia mtoto wake kitu kidogo. We niite. Naona anataka kutuchanganya na maisha yetu.
Kuolewa kuolewa. Ndoa hiyo ndoa gani?
Si aolewe huyo mtoto wake, wewe anakulazimisha wewe huyo mtoto wake yeye kaolewa.
Kulazimisha. Ehe. Afadhali nimemwona, nilikuwa namtafuta sana huyu. Ngoja leo nikupe vidonge vyako ili uwe na heshima kuanzia wewe mpaka mama yako. Hivi hakuna wadada wengine mtaani mpaka mning'ang'anie mimi kunioa? Alafu isitoshe hapo nyumbani kwenu siku na dadako, unaweza ukamuoa pia mkawa mke na mume.
Epo, nikiri kweli kabisa, familia yangu imekukosea sana, mdogo wangu amekukosea sana, na hata mimi pia nimekukosea sana. Hilo nakiri. Samahani, nilikuwa naomba dakika chache tu niongee naye. Samahani lakini Epo, hapa sipo kwa ajili ya kuzungumzia mapenzi niliyokataliwa. Hapana. Na ukizingatia nimeshachoka kuongea, kwanza nitangulize pole zangu za dhati. Poleni sana kwa matatizo. Pole kwa msiba usio na matanga. Exactly. Msiba unauma sana. Na mimi kilichoniuma sio tu nyie kuwa na bahati ya kupata marehemu, la hasha. Ila kwa nini hata mmeshindwa kutushirikisha majirani? Au mliona majirani ni walafi, tukija msibani tutamaliza nyama zenu? Poleni sana, poleni. Msiba unauma, nalijua hilo. Na kitu mlichonifurahisha zaidi, nyie wawili ni majasiri, tena top majasiri, mkazika mkiwa wawili. Bwana anachimba kidi kidi kidi, bibi amemgadi marehemu pale asiondoke. Tunamaliza mkafukia gwibwi. Niliipenda ile. Yeah. Taifa tunahitaji watu kama nyie. Kiukweli kizingatia nimeshachoka kuongea. Sasa ni wewe ndo utaamua. Either unitafute tuchambue msiba, au uache kunitafuta ni uchambue msiba peke yangu, uukute mtandaoni. Baada ya kusema hayo, naomba kwanza nkaoge sasa.
Kila kukicha matatizo, majanga tu.